Edwin Sifuna anaanza kubadili mwelekeo wa siasa za magharibi mwa nchi? Hilo ndilo swali lililoibuka baada ya kukamilika kwa ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma, huku wafuasi wake wakitafsiri mapokezi yaliyopata kama ishara ya kuzuka kwa nguvu mpya za kisiasa. Wengine wanaonya kuwa ni mapema kuhitimisha kuwa tayari amevuruga ushawishi wa viongozi waliojengeka kwa miongo kadhaa. Susan Waweru sasa anadadisi.
Baada ya siku 2 za mikutano ya kisiasa katika eneo la Trans Nzoia na Bungoma, mjadala sasa umehama kutoka kwa ukubwa wa umati mithili ya mchanga wa bahari hadi uzito wa athari zake kisiasa.
Nilianza kazi hapa hapa Kitale na Bungoma na Muliro, nikafanya na Wamalwa, sasa nafanya na Sifuna. I want to tell you we are going to walk this journey together.
Kusema ukweli, Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia. Hana njia. Na nyinyi nataka mkae ngumu, mkae ngangari, mfuate ule mfano ambao uliwekwa na ndugu zetu wa Kabuchai.
Lakini je, mapokezi hayo yanamaanisha kuwa ushawishi wa kisiasa magharibi mwa Kenya unaanza kubadilika?
Sifuna was on the skylines. And the Luhya lifted their head, they looked up. They saw a Luhya up there. And they quickly identified. So Luhyas are owning Sifuna.
Manyora hata hivyo anaonya kuwa kuibuka kwa Sifuna kunaweka shinikizo kwa viongozi wa muda mrefu eneo hilo.
You can deal with something that has a form, something you can touch, something that has a shape and that occupies space. But Sifuna is formless, he's shapeless, he's a spirit. You're dealing with a spirit.
He's a wave. Ni tsunami.
Sifuna is now becoming like Raila. Raila was a spirit.
Kwa upande mwingine, wadadisi wanasema kuwa kinachoonekana magharibi mwa Kenya si hadithi ya mtu mmoja pekee, bali ni vuguvugu linalochochewa na hamu ya wananchi ya kupata uongozi mpya.
A very significant visit, which is sending a message, a very firm message across the political terrain within both the opposition and the government, that there is a new sheriff in town.
Muluka anaongeza kuwa wananchi wa magharibi mwa Kenya wanaonekana kutafuta kizazi kipya cha uongozi, jambo ambalo linaifanya safari ya Sifuna kuvuka mipaka ya eneo hilo na kuwavutia vijana katika sehemu zingine za nchi.
I think the region is taking Edwin Sifuna as given. When you look at the people who have been there, you could say they are now almost Jurassic Park material. They are dinosaurs, political dinosaurs.
Hata hivyo, wachanganuzi wanaonya kuwa ni mapema mno kuhitimisha kuwa mizani ya kisiasa imebadilika. Wanasema viongozi walioko serikalini akiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri Wycliffe Oparanya bado wana mitandao ya kisiasa iliyojengeka kwa miaka mingi ambayo bado haiwezi kupuuzwa. Iwapo umati unaashiria msisimuko wa kisiasa wa muda mfupi au kuibuka kwa nguvu mpya upinzani ni suala linalozua mjadala. Hata hivyo, ziara ya Edwin Sifuna magharibi mwa Kenya bila shaka limemweka katikati ya mjadala kuhusu mwelekeo mpya wa siasa za eneo hilo. Susan Waweru, NTV, Nairobi.